Waingereza wanasema Muna Love is living large, anaishi maisha mazuri sana. Kwa muda mrefu sana yupo Uturuki, ambako pamoja na kufanya biashara, sijui jambo gani jingine ambalo analifanya huko, lakini kupitia kile ambacho amekuwa akipost katika Instagram inaonyesha wazi kabisa maisha yake ni mazuri sana. Kama hivi unavyomuona yuko katika gari hili, sijui ni aina gani, lakini ni yale magari kama limousine na magari makubwa ya kifahari ambayo mnaweza mkakaa watu wengi huku mkila maisha, kama ambavyo unamuona hapa. She's so happy. Katika caption imeandika, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Sasa hivi karibuni Muna Love, by the way, amefanya surgery katika mashavu yake, ambapo amefanya hivi kuongeza dimples, na kwa sasa akitabasamu akicheka unaziona hizi dimples ambazo zinaonekana kama katika picha hii hapa, na ni kitu ambacho alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana. Lakini kingine sasa ni kwamba inaonekana ameongeza kitu kingine katika lips zake, ni kama amezichonga, just a minor surgery, sio zile kubwa kabisa za kuwekewa vitu kwenye lips, unajua vile wanavyowekaga yale madude mle ndani. So kwa mfano hii hapa ni salt tape katika mdomo wake na kuweka tu emoji ya lips. So hapa bila shaka hii ilikuwa ni katika ile process ambayo anakaribia kufanya ama ameshafanyiwa. Location inasomeka hapa ni Antalya, Uturuki. Sasa akaja kuweka hii hapa picha ambayo inaonyesha akichongwa lips zake kwa penseli, sijui penseli yenye wembe ndani yake ama ni kitu gani, lakini ni surgery fulani hapa inaendelea, na akawa ameweka tu emoji ya lips. So watu mbalimbali, comments nyingi sana. Kwa mfano Dida Shaibu anamwambia tena no kissing for a week, DJ Choka huyu, na wengine of course wamekuwa wakimkosoa sana. Mungu fundi bana, utabadilisha kila kitu ila kuwa mrefu usahau mpaka unaingia kaburini, utabakia andunje. Kwani Damuna wewe unataka kufanana na nani? Mwingine anasema huu mwili una kazi, utaingia kaburini umechoka kweli. Yaani huyu ni mfuasi wa shetani alovishwa ngozi ya shetani bila shaka. Mbona Muna kaokoka na mimi nikafanya naye sio dhambi? Mwenzenu ashachukua pesa za matangazo kuzimu kama wengine wanavyochukua pesa za connection. Mtamsikia siku nyingi anaenda kutengeneza roho kama Pilato. Unahangaika wewe, bora utafute mtoto upate kukuzika na kupenda, lakini unaboa. Du, sitaki niamini kama nilikuwa na demu mbaya, saizi ndo kajigundua anahangaika awe mzuri. Wewe dada unalaana sio bure, kwa nini usijikubali hivyo hivyo hadi mdomo kiru? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Kama mbaya mbaya, tusioni maana ya hivyo vitu dada. Ushamba sio lazima uokote makopo, hata huo ni ushamba, sema huo umechangamka tu. Huu mwaka uishe, Damuna umejua kutukomesha. Pamoja na kuwa na midomo mirefu kama chuchunge, lakini wapi, kazi ipo pale pale. Tena hii itaitwa kazi endelee. Kauli mbiu ya mama naona unaitendea kazi vilivyo. Kama mama surgery iendelee tu, sio hela yako, tafuta hela, tumia hela. So mitazamo tofauti, japo wengi wanaonekana kukerwa na tabia hii ya Muna kufanya plastic surgery, kujiboresha ama kuongeza kitu katika midomo yake. Amekuja kuweka hii hapa video akiandika pale, unajua siku Yesu yu upande wako anakupa amani ya furaha na furaha moyoni, mambo huwa hivi. I love you Jesus, kwa Yesu kuna kila kitu ukiwa na imani. My mood now, na she's so happy as you can see. Okay, amekuja kuweka hii hapa picha nyingine akiandika Muna unawaza nini? Oh, katika hii mi wanaume wanaowapa wanawake mimba na kuikataa, naomba serikali yangu wauawe. Sasa amekuja kufafanua huku katika Insta story uamuzi wake huu wa kuweka hizi kufanya plastic surgery. Kwanza ameandika na washukuru sana jamani, huku naongeza surgery nyingine kwa furaha. Akaja kuongeza akisema nipigieni tu kelele ni ucharange huu mwili, maana mnatoka mapovu kama vile mna vyeti vya mbinguni. Nafanya kitu nachojisikia furaha nacho, sijavunja sheria, mnaanza kunitupia maneno kama vile mnanipa maisha nyie. Haya sawa, mimi Freemason, mimi nimeua sijui nini, ndio ni mimi, kwani nyie? Akinijua Mungu inatosha, sina shida na binadamu, ye mwenyewe hajui anakufaje na ataenda wapi. Kaongeza tena, niko dunia yangu na maisha yangu na amani yangu na Mungu wangu, sikuokoka na mtu, kila mtu abebe msalaba wake. Na isitoshe hii ni wiki yangu ya surgery, hata nikifanya ngapi ni mimi, sitaki kupangiwa. Hata nikifanya ngapi ni mimi, sitaki kupangiwa. Kwa hiyo ameweka wazi msimamo wake kwamba vyovyote atakavyofanya ni yeye mwenyewe, kwani nyinyi inawauma nini, au sio? So well, that's Muna for you.